Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninalihimidi jina lako Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo ambayo imepata kibali machoni pako Bwana, tukaweze kula na kunywa mikononi mwako. Imekupendeza Baba kutulinda usiku mzima kwa jeshi la malaika wako watakatifu. Imekupendeza nguvu zako kutuzingira usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, wakati ambapo miili yetu na fahamu zetu zipokuwa hazielewi jambo lolote, lakini Mungu wa neema yote hukutuacha wala hukutupungukia, na tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu wa miungu kwa neema yako ambayo inatenda kazi katika maisha yetu. Baba yangu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya pendo lako ambalo linatenda kazi kwenye maisha yetu. Na hata sasa wewe ni Ebeneza, ninaomba Roho Mtakatifu jaze na nguvu zako Bwana, jaze na neema yako Mungu wetu. Na tunapoenda kusikia neno lako Baba, ninakuomba utufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatusomesha Bwana kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, jana nilizungumza, niliweka msingi huduma ya wanawake katika kanisa la Mungu. Tuliona Mungu aliasisi huduma ya ukombozi wa mwanamke kwa historia ya miaka mingi tu. Leo tunaposherekea siku ya wanawake duniani, ninataka kucement kile ambacho jana nilikijengea msingi, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza wanawake mahali popote walipo, kuwapongeza kwa siku hii. Ni siku yao, siku nzuri ya kuadhimisha ukombozi wa kiuchumi, wa kisiasa, wa kiutamaduni, na mimi ninasema ukombozi wa Injili. Ingawa harakati za ukombozi watu wengi hawajui kwamba Yesu Kristo ndiye mwasisi wa harakati za ukombozi wa mwanamke. Bwana Yesu hakukubali mwanamke kuonewa, kandamizwa kwenye jamii. Wakati fulani walimletea mama mmoja amekamatwa kwenye uzinzi, kamletea watu, kamwambia huyu tumemfumania, Torati ya Musa inatuambia tunapaswa kumpiga mawe mpaka afe. Bwana Yesu kwa kuijua Torati vizuri, maana Torati inasema wakikutwa mke na mume wanapaswa kupigwa mawe wote wafe. Sasa wanamuona mwanamke peke yake ndio ameletwa, hamuoni mwanaume. Yesu akainama chini. Alivyokuja kuinuka akaambia, haya, asiye na dhambi wa kwanza kumpiga mawe. Kwa kweli hakuwepo mtu hata mmoja aliyekuwa jasiri wa kuweza kuinua mkono wake kumpiga jiwe, bali wale watesi wote walikimbia. Yesu alikuwa mwasisi mzuri sana wa harakati za ukombozi wa mwanamke. Bwana Yesu alikuwa mwasisi. Lakini kwa leo ninataka nizungumze mambo mawili ya msingi sana. Jambo la kwanza, nataka uone wajibu wa mwanamke katika kuhukumu. Wajibu wa mwanamke katika kuhukumu. Jana nilizungumza kwa sehemu tu namna ambavyo Mungu amemweka mwanamke kutawala pamoja na mwanaume. Sasa acha leo nizungumze kwa habari ya wajibu wa mwanamke katika kuhukumu. Yohana 5:22 anasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Pendo mwana wa Mungu, Bwana Yesu anaendelea kufafanua ushirika kati yake na Mungu Baba katika kufanya maamuzi. Nilikueleza jana jinsi ambavyo Bwana Yesu na Mungu Baba wanavyoonyesha ushirika mzuri, kama ambavyo pia nasi mume na mke tunavyopaswa kuonyesha ushirika mzuri katika mambo mbalimbali. Akisema Yesu kwamba amepewa kufanya maamuzi, kuadhibu, kulipiza kisasi, kutenda kama vile Mungu Baba alivyokuwa na mamlaka hayo. Hili hufananisha kusudi la Mungu kwa mwanamke kama mtawala pamoja na mwanaume, kwamba mwanamke anaweza pia kufanya vile ambavyo mwanaume anaweza kufanya kwa habari ya wajibu wa kuhukumu. Kanisa la kimsingi, Kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Mtume Paulo, ambaye wengi wetu kwa uelewa mdogo tumetumia maandiko yake vibaya kubatilisha mamlaka mwanamke katika kanisa. Paulo anafananisha mahusiano ya Mungu Baba na Kristo, lakini pia anafananisha Kristo pamoja na kanisa, lakini pia anafananisha mahusiano ya mwanaume pamoja na mwanamke. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 11:2, anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Bibi harusi ama kanisa huhusiana na mume, yani Kristo, kama vile Mungu Mwana anavyohusianisha na Mungu Baba. Sisi watoto wa Mungu kama bibi harusi wa Kristo tumeitwa kutoa maamuzi, kufanya hukumu sawasawa kama Kristo alivyoitwa na Mungu Baba kutoa maamuzi. Korinto wa kwanza sura 6 mstari wa 3 anasema, hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya. Jukumu hili, mpendwa mwana wa Mungu, jukumu hili la kike alilopewa bibi harusi wa Kristo, yani kanisa, linalingana sawasawa na kusudi la mwanzo la Mungu kwa ajili ya mwanamke kutawala na kutumia utawala pamoja na mwanaume. Kama kanisa limepewa uwezo, mwanamke pia amepewa uwezo kutawala katika mapatano ya upendo pamoja na kujitoa kwa mwanaume. Maana imeandikwa kwamba kwa kuwa tu viungo vya mwili, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Mpendwa mwana wa Mungu, tamani kuzungumza kwa habari ya namna ambavyo mwanamke anapaswa kujitoa na kutii. Mwanamke anavyopaswa kujitoa na kutii. Tangu mwanzo Mungu alimpa mwanamke wajibu wa kumtii mume tangu asili. Hata katika Agano Jipya Mtume Paulo anadhihirisha jambo lilo hilo kwamba mwanamke ameamuriwa kumtii mwanaume. Sasa hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu, maana nyakati zetu hizi tunazoziishi zinaweza zikaonekana namna ambavyo ni changamoto sana wanawake kuwatii waume zao, na hii inatokana na social differences. Tuna utofauti mwingi sana wa kimazingira, kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye kipato. Tuna tofauti sana. Utofauti huu unatuleta kwenye namna ambavyo tumekuwa na social differences kwa sababu ya mapato, mambo ya kiuongozi. Lakini maandiko yanatufundisha mwanamke anapaswa kumtii mwanaume. Pamoja na kwamba mwanamke alimtii mume wake kwenye bustani ya Edeni, lakini uhalisia ni kwamba hakuwa duni kwa mumewe. Biblia ilimaanisha tu kwamba mwanamke awe tayari kumwachia mwanaume aongoze. Kwa hakika Mtume Paulo aliamuru mume na mke wanyenyekee, kila mmoja mnyenyekee. Kwenye Efeso 5:21 anasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Sio tu mke amnyenyekee mume, lakini pia mume kumnyenyekea mke. Biblia inasema kunyenyekeana, haitoi amri ya kunyenyekea kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Katika waraka mwingine Mtume Paulo alisema wazi kwamba hakuona tofauti ya hali, yani cheo, katika Kristo kati ya mwanamke na mwanaume. Hakuona. Akasema kwenye Galatia 3:28, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Hakuna tofauti ndugu. Kwa maandiko haya ni dhahiri tunahitaji kujifunza kufahamu jukumu lililoelekezwa katika maandiko kwa ajili ya wanawake. Ni jambo lenye neema na utukufu. Na ninaweza nikasema kidogo, of course, Wajibu wa wanawake kimaandiko, tunaweza tukayaangalia maagano haya makuu mawili. Tunaweza tukaangalia wajibu wa wanawake kwenye Agano la Kale, lakini pia tunaweza tukaangalia wajibu wa wanawake katika Agano Jipya. Mathalani, Kumbukumbu la Torati 29:10 mpaka 11, Biblia inasema, leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana wenu na wake zenu na mgeni wako aliye kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako, katika mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo. Mpendwa mwana Mungu, ukisoma maandiko matakatifu utagundua kwamba katika historia ya Israeli ya zamani wanawake walifikiriwa kuwa washirika wa familia ya Mungu. Wanawake waliruhusiwa kufanya kazi ya Mungu pamoja na wanaume. Waliingia kwenye maeneo karibu yote ya kumtumikia Mungu. Torati iliagiza wanaume wote kujihudhurisha mbele za Mungu mara tatu kwa mwaka. Nehemia 8:2 anasema, naye Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko ya wanaume na wanawake wote walioweza kusikia na kufahamu siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Leo ikiwa ni siku ya 8 ya mwezi wa tatu, nataka uelewe jambo hili kwamba Mungu amewaita wanawake katika familia ya Mungu na wanaruhusiwa kufanya kazi ya Mungu pamoja na wanaume. Tusiwatenge wanawake, tusiwanyime fursa wanawake, tusiwanyime fursa, mpendwa mwana wa Mungu. Sasa ukichunguza vizuri utagundua wanawake walikwenda pamoja na wanaume kwenye huduma. Kuna baadhi ya matukio ambayo unaona wanawake waliambatana pamoja na wanaume katika huduma, ingawa hawakushurutishwa kwenda. Pengine wanawake hawakushurutishwa kwa sababu ya wajibu wao muhimu sana kama wamama kwenye familia zao. Kwa mfano, kuna mama kwenye Biblia anajulikana sana, mama maarufu sana, anaitwa Hana. Mama huyu alikwenda Shilo pamoja na mume wake na alisimama kwenye nafasi yake kumwomba Mungu ampe mtoto, maana alikuwa amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na alikuwa hajajaliwa kwa maskini wa Mungu kupata mtoto. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 18 utakutana na historia hii. Lakini tunaona mtoto alipozaliwa alimwambia mume wake huyu mama, akamwambia mimi nitakuwa mimi pamoja na mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, akamwambia mimi nitakwenda nihudhurie mbele za Bwana huko, akae huko daima. Kwa sababu anakumbuka alikuwa amemwekea Mungu nadhiri kwamba atakapomzaa akiwa mtoto wa kiume tu ataenda kumwacha madhabahuni. Mpendwa mwana Mungu, ninachotaka kujenga hapa ni nini? Tunaona mtoto alipozaliwa alimwambia mume wake huyu mama, mwambia nitakuwa mimi hata watoto wangu, hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Mpendwa mwana Mungu, kama tujuavyo, kichwa cha familia ni mumewe, ni mwanaume. Kama kichwa cha familia mumewe aliwakilisha matoleo kwa niaba ya familia nzima, lakini laiti isingekuwa mtoto pia Hana angekuwepo kwenye huduma hiyo, kwa sababu wanawake walikuwa part and parcel ya huduma. Wanawake hawakuachwa, wanawake hawakutengwa, wanawake hawakuzuiliwa kutoa unabii, hawakuonekana duni mbele za Mungu, walionekana ni wenye uwezo, na ndio maana walishirikishwa katika huduma. Unisikie kiongozi wa kanisa asubuhi ya leo, tuwape nafasi wanawake, tuwape nafasi wanawake, wala tusiwazuie. Tuwape nafasi wanawake. Kama ni kuhubiri Injili, tuwape nafasi. Kama ni kuratibu maombi, tuwape nafasi. Kama ni kwa viongozi wa huduma, tuwape nafasi. Kama ni kwa viongozi wa idara, tuwape nafasi. Tuwape nafasi wanawake, wanaweza kufanya kazi ya Mungu. Lakini laiti isingekuwa mtoto pia Hana angekuwepo kwenye huduma hiyo, sababu wanawake walikuwa wazungu, anasema part and parcel ya huduma. Hawakuacha maskini Mungu, wala hawakutengwa, hawakuonekana duni mbele za Mungu. Walionekana ni wenye uwezo, na ndio maana walishirikishwa katika kila huduma. Kwa hiyo mpendwa mwana Mungu, Unagundua kabisa kwamba wanawake hawakuachwa nyuma ya gari kama ambavyo leo tunavyofanya dhidi ya wake zetu na wanawake kwa ujumla. Ukichunguza kwa undani, utaona wanawake wakihudhuria sikukuu ya Bwana ya kila mwaka. Unaona walihudhuria sikukuu ya vibanda, walihudhuria ibada hizi. Mpendwa mwana Mungu, sadaka moja ambayo wanawake tu ndio walitoa kwa Bwana ilitolewa baada ya kuzaliwa kwa mtoto. Sijui kama wewe pia kama mwanamke umeshawahi kufanya hivi, lakini unaweza ukafanya kwa imani ukielewa nini maana yake. Biblia inasema kwamba kisha hizo siku za kutakaswa kwake zilipotimia kwa ajili ya mwana au kwa ajili ya binti, akaleta mwana-kondoo wa mwaka mmoja kuwa sadaka ya kuteketezwa, na njia na hua alitoa zikawa sadaka ya dhambi. Kaambiwa alete malangoni pa hema ya kukutania na kumpa kuhani, na yeye kuhani aweze kusongeza mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake naye atatakasika na jicho la damu yake. Hii ndiyo amri yake huyu azaaye kwamba ni mtoto wa kiume au wa kike. Anajaribu kukumbusha mwandishi wa kitabu hiki. Mpendwa mwana wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura 11, Biblia inatoa historia ya mashujaa wa kiimani. Inawataja wanawake wawili. Katika sura nzima hii ya 11 kuna wanawake wawili wanaonekana kwenye historia hiyo kati ya mashujaa wa kiimani ambayo kwa sehemu yao walishiriki katika kumtumikia Mungu. Sara pamoja na Rahabu wanaingia kwenye vitabu vya historia ya wanawake mashujaa wa kiimani. Bwana Yesu aliwasifu wanawake kadha wa kadha kwa kuonyesha imani kuu katika Agano Jipya. Aliwataja, na ndivyo hata leo wanawake wanapaswa kushiriki katika huduma na kuonyesha ushujaa wa imani zao zitendazo kazi, ikiwa ni katika huduma za kuhubiri Injili. Ewe mwanamke, onyesha ushujaa wa imani yako katika kuhubiri Injili. Kwa habari ya kutabiri, onyesha ushujaa wa imani yako katika kuhubiri. Kama ni kwa habari ya kufungua na kuweka watu huru, onyesha ushujaa wa imani yako katika kufanya kazi ya Mungu. Imani zao walizionyesha namna ambavyo ziliweza kuhamisha milima katika kanisa, katika familia, katika jamii na katika taifa kwa ujumla. Wanawake wakipewa mkono wa neema wa shirika na wanaume katika kanisa la Mungu, wanaweza kuonyesha imani zao zitendazo kazi katika kanisa la Mungu na kuhakikishia wanaweza wakahubiri, wanaweza wakaanzisha makanisa, wanaweza wakasimamia huduma, wanaweza wakasimamia kanisa la Mungu. Wanawake wanaweza. Wanawake wasipowekwa nyuma ya gari kwenye kanisa, wanaweza kufanya mambo makubwa mno, maana ni washirika katika kanisa la Mungu. Nitakupa mifano michache, baadhi ya wanawake jinsi walivyofanya kazi ya Mungu katika Agano la Kale, lakini pia katika Agano Jipya. Nikueleze kidogo, nikuonyeshe kidogo tu. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Miriam, jinsi alivyokuwa kiongozi. Miriam ni mwanamke ambaye anapatikana katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka. Huyu alikuwa ni dada yake kabisa na mtumishi wa Mungu, kuhani na nabii na kiongozi wa wana wa Israeli ambaye aliitwa Musa. Miriam alikuwa mwanamke mashuhuri mno. Kwanza aliuokoa uhai wa Musa. Biblia inasema Farao katika utawala wake kwa ajili ya kuwakomoa wana wa Israeli walikuwa wakizaliana mno, na kwa kweli Israeli ilionekana ni ufalme wenye kutisha mno katika taifa la Misri.
Hivyo Farao akaagiza watoto wote wa kiume wa Israeli wauawe. Uhai wa nabii Musa ulikuwa hatarini mno. Kwa hiyo mama yake mzazi akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa, akakipaka lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiwa katika majani kando ya mto. Hiki kilikuwa ni kipindi kigumu mno kwa uhai wa mtumishi wa Mungu Musa. Lakini dada yake mkubwa kwa ujasiri, Miriam, ingawa alikuwa mtoto wakati ule, alisimama mbali ili ajue atakayompata Musa. Kusoma Kutoka sura ya 2 mstari wa 4. Na Miriam alipomwona binti Farao akimwokoa Musa mtoni, alitoa mpango wa utendaji. Alienda akamnong'oneza yule binti. Kutoka 2:7 anasema, basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako kunyoshe mtoto huyu? Miriam aliandaa ili mama yake Musa amlee. Kwa hiyo tendo la haraka la kijasiri ambalo Miriam alilifanya lilimuokoa Musa. Tena tuna deni kubwa mno kutoka kwa Miriam. Ndiyo, liko deni kubwa. Dunia ingejuaje leo kama tungekosa huduma ya mtumishi wa Mungu Musa ambaye uhai wake uliokolewa na Miriam? Okay, la pili, Miriam alikuwa kiongozi wa ibada na nabii mwanamke. Pendwa mwana wa Mungu, ukisoma Biblia, baada ya Mungu kulizamisha jeshi zima la Farao kwenye bahari ya Shamu na wana wa Israeli kuwa salama jangwani, wana wa Israeli walifanya sherehe kubwa sana kumshukuru Mungu kwa tendo kuu la mkono wa nguvu kuwaokoa na mkono wa Farao. Soma 15 kutoka mstari wa 20 na 21, anasema, na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia, mwimbieni Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Pendo mwana Mungu, mara kadhaa nimesema huduma ya sifa na kuabudu huongozwa vyema sana na watu wenye upako wa kinabii juu ya maisha yao, hasa waliojitoa kumtumikia Mungu kwa uzuri na utakatifu. Mara nyingi nimeona sehemu nyingi makanisa yameshindwa kutumika ipasavyo kwenye huduma hii, kwani watu wanaoshiriki kwenye huduma hii wamejichanganya, na hivyo huduma ya sifa na kuabudu imekuwa ikitembea chini ya kiwango cha kimbingu. Miriam alikuwa na karama na upako wa kinabii kwa ajili ya huduma ya sifa na kuabudu, na ilimfanya kuwa kiongozi wa ibada na pia nabii mke. Katika nyakati zetu hizi, wanawake wanaweza wakawa manabii, wanawake wanaweza wakawa viongozi wa sifa na kuabudu. Nabii Miriam aliuimba wimbo wa Roho kama vile mtumishi wa Mungu Nabii Daudi alivyoongozwa na Mungu miaka 500 baadaye alianzisha huduma ya sifa na kuabudu katika ufalme wake. Wimbo wa Miriam ulikuwa ni wa kinabii. Watumishi wa Mungu waliokirimiwa karama ya sifa na kuabudu wakikaa vizuri na Roho Mtakatifu atawapa nyimbo za kinabii kila wakati kulihudumia kundi, na si kwa matakwa yao wenyewe kama ibada, kama watu wengi ambavyo wanavyofanya leo kwenye ibada zetu. Miriam katika huduma yake ya ibada ilikuwa na matokeo ya upako wa kinabii juu yake. Pendo mwana wa Mungu, wanawake katika nyakati zetu pia wanaweza kutumika kwenye huduma hii na kuhakikishia wanaweza kuhudumu katika huduma hii tena wakiwa na upako mkubwa sana. Wanawake kadha wa kadha kwenye Agano la Kale walitumika kwenye huduma ya sifa na kuabudu kama inavyofanyika leo. Kwenye nyakati za Mfalme Daudi kwa mfano, Biblia inasema Nyakati ya Kwanza 25 mstari wa 5 na 6, Biblia inasema hao wote ndio wana wa Hemani, muonaji wa mfalme, kwa maneno ya Mungu ili kuinua pembe. Naye Mungu akampa Hemani wana 14 na binti watatu. Binti watatu. Anasema hao wote waliamriwa na baba yao waimbe nyumbani mwa Bwana wakiwa na matoazi, vinanda na vinubi kwa utumishi wa nyumba ya Mungu. Asafu, Yeduthuni na Hemani wakiwa wanaamriwa na mfalme.
Mpendwa mwana wa Mungu, Mfalme Daudi alianzisha utaratibu wa kimungu wa ibada ya sifa na kuabudu kwa ajili ya watu wa Mungu ambao uliendelea hata katika Agano Jipya. Soma Matendo ya Mitume 15 na mstari wa 16, Paulo na Sila wanaliungurumisha kule gerezani. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ni huduma ambayo ipo mpaka leo. Kwa hiyo bado ni sahihi kabisa kwamba wanawake wanapaswa kupewa nafasi kushiriki katika sifa na kuabudu, katika ibada na katika huduma kama walivyofanya kina Miriam na binti wa Hemani. Wanaweza, wanawake wanaweza kwenye nyakati zetu hizi. Wanawake wanaweza kabisa kusimamia, wanaweza kusimamia huduma na huduma ikakaa vizuri. Wanaweza kusimamia huduma za sifa na kuabudu, wanaweza kusimamia huduma mbalimbali kwenye kanisa. Tuwape nafasi wanawake waweze kuanzisha huduma, tuwape nafasi. Baba yangu, ninakubariki na ninakutukuza. Tusamehe mara kadhaa tulivyofanyika vikwazo kwa kanisa, kwa jamii, kwa wake zetu, kwa namna yoyote ambayo Baba kiukweli hatujaweza kufanya vizuri kwa ajili ya huduma ya wanawake. Baba, ninakuomba uturehemu, na Baba yangu ninakuomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na ninakusihi sana Mungu wangu na Baba yangu, kwa jinsi ambavyo umekuwa mwenye fadhili, umekuwa mwema, nakushukuru Mungu wa mbinguni, na ninaomba neema yako sasa itembee pamoja nasi Jumatano ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umezungumza naye. Mungu wangu, ninakushukuru. Ninaomba neema yako Baba iwaatamie watoto wako hawa kike na wa kiume siku njema leo, kila mahali wanapoenda kuingia na kutoka, Baba wapate kibali kutoka kwako. Baba, ninakutukuza, wafanikishe, watie nguvu, wawezeshe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakubariki kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Na ninamwamini Mungu kwamba ataenda kujalia kuwa na siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Basi mimi nikutakia baraka za Mungu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki sana. Mimi ni Mtume wa Kristo Sifa na Faida Singine 07584443.